Tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kipo kwako wewe mwananchi kwa ajili ya kukuelimisha jinsi ya matumizi ya TEHAMA yanavyoweza kurahisisha kazi katika maisha yetu ya kawaida. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Wakala ya Serikali Mtandao chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu tunakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunakuonyesha makala ambayo tumeiandaa hapa studio, na sehemu ya pili tunakuwa na majadiliano mbalimbali na wageni ambao tumewakaribisha ndani ya studio. Na maada ya leo tutaangalia jinsi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF jinsi unavyoweza kufanya kazi kwa kutumia mifumo hiyo. Ndani ya studio siko peke yangu, nina ugeni kutoka NHIF. Ninaye kaimu mkurugenzi wa mifumo ya habari kutoka NHIF Bwana Bakari Yahaya ambaye yuko upande wangu wa kushoto, lakini kama kawaida hajaja peke yake. Ameongozana na kaimu mkurugenzi uendeshaji wa NHIF Bi Ellen Truda Mbogoro, naye tutakuwa naye hapa studio. Karibuni sana.
Asante sana.
Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tutagusia sehemu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Tafadhali usikae mbali na TV yako, kaa ili uweze kuwajua wa NHIF ni kina nani, wanafanyaje kazi zao, wana faida gani kwako wewe mwananchi. Leo utapata kuyajua yote. Kabla hatujaanza, tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe huo mfupi, mpenzi mtazamaji, sasa twende moja kwa moja kwenye makala ambayo tumekuandalia ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tutakwenda kuangalia jinsi wanavyotumia mifumo yao katika utendaji kazi na jinsi wanavyoweza kurahisisha utoaji wa huduma kwa umma. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ni mfuko ulianzishwa kisera kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2001 kwa lengo la kusajili wanachama na kusimamia upatikanaji wa huduma ya afya kwa wanachama waliojiunga na mfuko.
Utakumbuka kwamba siku za nyuma huduma za afya zimekuwa zikitolewa kwa watu kulipia pale ambapo wanahitaji kupata huduma. Sasa kuanzia mwaka 2000, miaka 2000 kulikuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya afya ambayo ilipelekea kuanzisha mfumo wa bima. Sasa kama serikali ilikuja na sheria ambayo ilianzisha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambayo lengo lake kubwa ni kukusanya michango kupitia usajili wa wanachama, kutunza hiyo michango na baadaye pale wanachama watakapohitaji kupata huduma za afya, basi mfuko una jukumu la kuhakikisha kwamba wanapata huduma za afya bila kuwa na kikwazo chochote cha kifedha. Sasa mfuko huu ulivyoanzishwa umekuwa ukidili na watumishi walio katika sekta iliyo rasmi peke yake. Lakini mwaka 2009 kama mfuko tulipewa jukumu pia la kusimamia mfuko wa afya ya jamii ambao umejikita zaidi kwenye upande wa sekta isiyo rasmi, ambao ndio kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu ni zaidi ya 80% wako katika sekta hiyo.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulipoanza ulikuwa hautumii TEHAMA kwa kiwango kikubwa. Lakini ni miaka 15 utendaji kazi wa Mfuko wa Bima ya Afya hapa nchini, kumekuwa na mabadiliko makubwa yakiwemo ya matumizi ya TEHAMA pamoja na kusimika mifumo mbalimbali katika utendaji wa kazi.
Tangu miaka 2002 tumeinvest sana kwenye eneo la mifumo ya kielektroniki.
Na tumekuwa tukienda tu, lakini baadaye kufuatia jitihada za serikali kuanzisha agency yetu ya egovernment, kwa maana serikali mtandao, basi tumekuwa tukipata guidance. Kwa hiyo sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumekuwa tukifanya karibu kabisa na eGA. Lengo ni kwamba tuwe na mifumo ambayo ni thabiti, ambayo ina lengo la kusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu, sababu bila kuwa na mifumo ambayo ni thabiti unaweza ukafunga mifumo mingi tu ambayo mwisho wa siku isikupelekee kutimiza lengo lako ambalo unalitaka. Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwa eGA tumekuwa tukishirikiana nao ikitupa miongozo ya kitaalamu namna gani ya kuwa na mifumo ambayo ni stahiki, na imeenda further kutusaidia hata kudevelop baadhi ya vitu ambavyo vinatusaidia. Mfano, sasa hivi wanachama wetu wakienda kupata huduma, registration katika vituo vya kutolea huduma za afya, malipo tunayoyafanya, mawasiliano makubwa tunafanya na vituo vya kutolea huduma, tunafanya kupitia mitandao. Sasa wao eGA kama taasisi ya serikali imekuwa ikitupa guidance na kutuambia kwamba basi mifumo hii ni sahihi, na wakati mwingine kabla ya kununua mifumo basi tumekuwa tukiwasiliana na wenzetu wa eGA kwa sababu wao na wana utaalamu, basi wanatuwezesha.
Huko nyuma tumekuwa tukiona mifumo mbalimbali ikianzishwa katika serikali na taasisi zake, lakini ilionekana mwaka 2012 ni vema sasa iwepo serikali mtandao kupitia kwa wakala. Na kupitia kwa wakala huu ilionekana kuna ombwe au kuna gap katika ufanyaji wa serikali wa kazi zake, lakini zaidi katika utoaji wa huduma, katika utengenezaji wa mifumo, katika usanifu wa mifumo mbalimbali. Huko nyuma ilikuwa taasisi mbalimbali za umma, kila mmoja akijisikia kuboresha masuala yake ya mifumo katika TEHAMA, basi kila mmoja alikuwa anaamua kuandaa na buni, anatekeleza kwa namna anavyoona yeye. Lakini ikaonekana ni vema sasa kuwe na wakala mmoja ambao kazi yake kubwa itakuwa ni kusimamia rasilimali hizo, lakini vile vile swala zima la uandaaji, kubuni, kuangalia pia masuala mazima ya usalama wa mitandao hiyo na matumizi hayo, usalama wa taarifa, matumizi sahihi ya taarifa na matumizi bora. Ikaonekana sasa ni vema kuandaa wakala huu mmoja ambao utaweza kusimamia swala haya.
Tunayo mifumo mingi mbalimbali, lakini tuna mifumo mikuu mitatu. Tuna mfumo ambao tunauita ni mfumo kwa ajili ya uchakataji wa madai, yani Claims Management Information System. Huu ni mfumo ambao unahusika na masuala mazima ya uandaaji wa madai tangu madai yamepokelewa mpaka siku ambayo mtoa huduma wetu amelipwa. Lakini tuna mfumo wa pili ambao unaitwa ni mfumo wa usajili wa wanachama, yani ni Membership Registration System. Huu ni mfumo ambao unatumika kusajili, kuingiza taarifa za wanachama wetu, lakini pia unatumika katika kushughulikia michango ya wanachama wetu. Na mfumo wa mwisho ambao tulionao vile vile ni mfumo unaitwa ni mfumo wa fedha, kwa sababu mfuko huu vile vile una wajibu wa kusimamia fedha za wanachama. Kwa hiyo tuna mfumo maalum ambao una manage masuala mazima ya fedha na uwekezaji wa fedha hizo. Huu mfumo tunauita ni Financial Management Information System.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni mojawapo ya taasisi za serikali zinazozalisha nyaraka kwa wingi sana. Sasa mfuko kwa kuliona hilo ulibuni mfumo wa kuhifadhi nyaraka hizo kiteknolojia zaidi.
Sasa baada ya mfuko kuliona hilo, ulibuni mfumo wa kisasa wa utunzaji wa nyaraka ambapo unawezesha utunzaji wa nyaraka katika makabineti ambayo yanatembea, yani movable shelf. Haya unayoona ndio makabati ambayo yanatembea ya kutunzia nyaraka, yani electronic movable shelves, ambako afisa ambaye anahusika na utunzaji wa nyaraka hizi anaweza kuipata nyaraka hata ambayo nyaraka iliyozalishwa miaka 10 iliyopita kwa njia ya urahisi. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya tu ni kukomandi kupitia kwenye kompyuta yake, basi makabati haya ambako lile kabati ambalo limebeba lile nyaraka inayotakiwa litafunguka na kuweza kuichukua hiyo nyaraka ambayo anahitaji. Na hiki ni kituo cha huduma kwa wateja, yani call center. Ni kituo ambacho kinatumika kupokea maoni na malalamiko ya wanachama wetu na wananchi kwa ujumla. Mwanachama wetu au mwananchi anapokuwa popote pale nchini anaweza kupiga namba ya bure ambayo ni 0800 11 0063. Ni namba ambayo anapiga bila kuchajiwa kabisa. Kwa hiyo simu yake itapokelewa hapa, hoja zake zitasikilizwa na atajibiwa kwa wakati. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinajiendesha muda wote wa siku za kazi. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo mfuko umeziwezesha zinatolewa sasa kupitia mfumo huu wa TEHAMA. Mojawapo ya mifumo ambayo mfuko umewezesha na ambayo sasa inawafikia wananchi kwa urahisi zaidi ni pamoja na uhakiki wa taarifa za wanachama kule mahospitalini kabla ya kupata huduma. Lakini pili, vile vile mfuko unawezesha Kutoa taarifa kwa wanachama yake kwa kupitia ujumbe mfupi wa simu ya mkononi, yani SMS. Na lingine ambalo mfuko umelifanya vile vile ni kuwezesha utoaji wa huduma za dawa, yani online issuance ya pharmaceutical service, ambapo mwanachama wetu kati ya hospitali na duka la kutolea dawa wanaweza wakabadilishana taarifa na kuwezesha kumpa dawa anazohitaji mwanachama wetu.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA umeleta mabadiliko sana, ikiwa ni pamoja na wanachama kupata huduma bora kwa gharama nafuu na kwa uharaka zaidi.
Zipo faida nyingi ambazo zinapatikana kwa kutumia TEHAMA katika kufikisha huduma kwa wananchi. Zinaweza zikawa ni faida moja kwa moja kwa serikali, lakini zipo faida ambazo mwanachama au mwananchi anazipata moja kwa moja. Mathalan, tukichukulia mwanachama moja kwa moja, faida kubwa ambayo mwanachama anaipata ni kwanza ni kupata huduma kwa wakati na bila ubaguzi. Kwa hiyo kwa TEHAMA haiwezi kwa kutumia mfumo mwanachama wetu anaweza kupata huduma zake kwa wakati na kwa kiwango vile vile na bila ubaguzi wa aina yoyote.
Inamsaidia au inatusaidia sisi kuwasiliana na mwanachama bila kuwa na kero katikati. Kero gani naizungumzia hapa? Mwanachama leo hii anataka kujua hali yake ya wanachama. Hahitaji kwenda mpaka ofisi ya mkoa. Utajua nchi yetu ni kubwa, wilaya zimetapakaa. Kwa hiyo inamsaidia kwa kutumia simu yake anaweza kufanya vitu vingi. Lakini pia katika hilo inapunguza gharama kwa mwanachama wetu, anapata hizi huduma kiganjani kwake kwa kutumia simu alionayo au kwa kutumia mifumo ya email. Lakini pili, kwa upande wale watu wa huduma ambao ni wadau wetu wakubwa sana, tuna uwezo wa kuwasiliana nao moja kwa moja. Mfano sasa mgonjwa amefika kwenye kituo cha kutolea cha kupata huduma, anahitaji hicho kibali. Ina maana aidha mwanachama angetakiwa kusafiri kuja kutafuta kibali au hospitali husika ingekuwa na jukumu hilo. Lakini sasa akiwa pale pale, huyo mtoa huduma anaweza kumhudumia mwanachama wetu, akawasiliana na sisi kwa kutumia mifumo ya elektroniki, yote ambayo inapunguza muda na inasaidia swala zima la ufanisi.
Lakini kwa upande wa serikali zipo faida nyingi vile vile ambazo serikali inazipata. Mojawapo kwanza ni kuongeza mapato. Kuongeza mapato katika nyanja mbalimbali, kwa maana kwa watoa huduma, lakini hata kwa mfuko wenyewe katika ukusanyaji wa michango. Lakini la pili, kwa kutumia teknolojia hii ya TEHAMA, serikali inaweza ikapata faida kama vile kuongeza udhibiti katika shughuli zake za kila siku. Kwa mfano, kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya kuhakikisha kwamba wanufaika wa mfuko wa taifa wa bima ya afya wanapata huduma bora, lakini vile vile unapunguza udanganyifu.
Lakini zaidi ya yote kwenye swala zima la wizi au kwa lugha wenzetu wanaita fraud, hii mifumo inasaidia, sababu kwa kutumia mifumo mimi nilionayo sasa hivi hapa na uwezo wa kumwona mwanachama ambaye anatumia kadi vibaya. Mwanachama anaweza akatoka hospitali moja akaenda nyingine akaenda nyingine. Haraka sana naweza nikaona hili swala na tukamzuia sasa asiweze kufanya hivyo, tukamtaka awasiliane na ofisi yetu kama ana shida yote ya kupata huduma. Kwa upande wa serikali, sisi kama taasisi ya serikali tunajivunia kwa kuwa na hii mifumo, sababu inaongeza ufanisi katika utendaji wa kazi. Ufanisi kwa maana ya kwamba tuna uwezo wa kuhudumia wanachama kwa wakati, lakini pili kwa gharama ambayo si kubwa kama ikilinganishwa na kutumia rasilimali ambazo tungezitumia bila kutumia mifumo ya kielektroniki, kwa maana ya makaratasi, kwa maana ya muda. Yaani sasa tunatumia muda mfupi, lakini tuna uwezo wa kufanya kazi kwa wakati mzuri na wanachama wetu wakapata huduma.
Huduma yetu ya bima ya afya sasa hivi imerahisishwa kwa sababu tunaweza kumfahamu mwanachama hai. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapokea wanachama, utakuta wanachama wengine pengine walikuwa ni wastaafu ambao hawapaswi kutumia bima ya afya au kutubia kwa mfuko huu wa bima ya afya, lakini sasa hivi imeturahisishia. Na vile vile tunaweza kufahamu gaps zote ambazo tunazipata kutoka kwa wanachama wetu kwa kutumia system ya kompyuta. Tumerahisishwa kwa sababu mwanachama anapoingia kwetu hospitali tunaweza kumtambua kwa kumuingiza kwenye system, tukishirikiana na makao makuu ya bima ya afya, wanatupatia document na namba halisi ya mwanachama kuwa yeye amewasili katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja.
Tunawashukuru sana kwa sababu mtandao hii ambayo wametuwekea sasa hivi very very efficient, imepunguza ile muda ya mgonjwa akifika akae kwenye foleni ili tucheki kwamba data imekaa vizuri kwenye form ya 2C na 2B, na hata imeboresha huduma kwa wagonjwa na sisi pia, kwamba mgonjwa akifika data zote ipo kwenye system ya mtandao ya NHIF. Kwa hiyo cha kufanya ni to upgrade information Kwa niaba ya pharmacy na tunaweza kutoa dawa kwa haraka. Hata jinsi imewekwa ile muda imefupishwa sana. Kwa hiyo nawapongeza timu yote ya NHIF kwa kazi nzuri walichofanya. Pamoja na hayo, hata wameweka kiwango kama mgonjwa amepewa dawa ya siku 30 na ameingia kununua dawa hiyo hiyo on let's say baada ya siku 25, system hiyo inakuprompt bado siku 5. Imeziba na mlango nyingi ya fraudulent. Kwa hiyo hii system kwa kweli inatusaidia sana.
Huduma zinazotolewa na mfuko wa bima ya afya kwa kiasi kikubwa zinaendelea kuridhisha kadri ya siku zinavyokwenda. Kwa sababu sasa hivi angalau kumeingia na kuna mfumo wa TEHAMA huu, ambapo kwa mwanachama akija hospitali akionyesha anakuwa hatumii muda mrefu sana kukaa kwenye foleni. Kipindi cha nyuma alikuwa ukienda hospitali kwenye masuala ya huduma ya afya ya bima, mnakaa sana foleni masaa mengi zaidi, ila angalau kipindi hiki mfumo umeendelea kuboreshwa kadri ya siku hadi siku. Kwa sasa hivi watu wa bima ya afya hatukai sana foleni.
Sisi kama wizara, lengo letu ni kuwa na mfumo ambao utachukua taarifa zote za mgonjwa na kuzitunza kuanzia anapoingia hospitali kuandikishwa, atapoona na daktari, vipimo atavyofanyiwa, vyote vya kuanzia maabara vya damu, mkojo, choo, nini nini nini, pamoja na vile vya picha. Halafu atakapoandikiwa dawa yote yanakuwa captured. Mgonjwa anakuwa apata tu printout ya prescription. Hii kibaki na sisi. Wakati huo huo, wale ambao ni wateja wa bima ya afya tayari bili yao imeshakwenda kule bila kujazajaza makaratasi. Ndio lengo letu hilo, kwamba mwisho wa mwezi taasisi zetu zipate mapato yake ya bima kama ambavyo mfanyakazi aliyefanya kazi kwa weledi na uaminifu anavyopokea mshahara wake mwisho wa mwezi.
Ikiwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni moja ya taasisi za serikali, umekuwa ukishirikiana na wakala ya Serikali Mtandao katika kuhakikisha huduma za matibabu zinaimarika siku hadi siku kutokana na mifumo ya TEHAMA iliyopo.
Sisi ni mmoja kati ya wadau wakubwa ambao tunashirikiana kwa karibu sana na wakala wa Serikali Mtandao. Yapo maeneo mengi sana ambayo tumeshirikiana na wakala wa Serikali Mtandao hadi sasa, lakini kuna maeneo mengi mengi tu ambayo tunaona tunaweza tukashirikiana zaidi na wakala wa Serikali Mtandao. Naweza nikayataja mambo matatu ambayo tumeshirikiana nayo hadi hivi sasa. Mojawapo ni swala la kutumia miundombinu iliyoko katika wakala wa Serikali Mtandao katika kuwafikia wanachama wetu. Na hapa nazungumza swala la utoaji wa taarifa kwa wanachama wetu. Kwa hiyo tumeunganisha mifumo yetu sisi na wakala wa serikali kuhakikisha kwamba taarifa za wanachama wetu au maoni ya wanachama wetu yanaweza yakatufikia au zikawafikia wanachama wetu kwa wakati kupitia simu za mkononi, yaani SMS. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo tumeshirikiana nao kama mfuko kwa kiasi kubwa unategemea teknolojia hii ya TEHAMA. Sasa kuna kituo ambacho mfuko unakitumia kama ndio msingi wa kuendesha shughuli hizi za TEHAMA. Sasa ili kuhakikisha kwamba mfuko unaweza ukawa na njia mbadala endapo labda itatokea tu janga lolote, inawezekana labda mafuriko au moto na vitu vya namna hiyo, mfuko umetengeneza kituo kingine cha pili kwa kushirikiana na wakala wa serikali ambapo utauwezesha mfuko kuendelea kutoa huduma zake kwa wananchi na wanachama kama ambavyo ingekuwa inafanya kabla ya janga hilo kutokea. Lakini la mwisho ambalo tunashirikiana na wakala wa Serikali Mtandao ni swala la kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu kama unavyojua wakala wa Serikali Mtandao ni taasisi kubwa, ina utaalamu wa kutosha. Kwa hiyo mfuko nao unajaribu kutumia nafasi hiyo kuweza kuchota utaalamu kutoka katika wakala wa Serikali Mtandao.
Wakala kama mratibu, mshauri na msimamizi wa matumizi ya TEHAMA kwenye taasisi za serikali, ni kwamba ni lazima kama wewe unaratibu, lazima ujue unaratibu nini. Sisi tunaratibu TEHAMA. Kwa hiyo lazima tuwe na taarifa ya kila kinachohusu TEHAMA kinachoendelea kwenye taasisi zetu za serikali. Katika kufanya hilo tumejenga mfumo tunaoita sisi Government ICT Portfolio. Ule mfumo kazi yake unakusanya taarifa ya hali ya TEHAMA kwenye taasisi zetu zote za serikali. Kwa hiyo taasisi nyingi tu sasa hivi zimeanza kutumia huo mfumo kwa muda wote. Kama wakala unaweza ukaingia pale ukaeleza kwamba kwenye taasisi, kwenye serikali sasa hivi kuna miradi hii ya TEHAMA. Kwa hiyo wanapoanza tu kupanga ile miradi yao wanaweka pale. Kwa hiyo unakuta Muda wote naweza kumwambia kwamba bwana, umeweka huu mradi, lakini huu mradi unafanywa na hawa taasisi. Kwa hiyo wewe wasiliana na hawa ili uweze kuweka mahitaji yako kwa pamoja ili wewe uweze kutimiza majukumu yako kwa kutumia mfumo wa mtu wa taasisi fulani. Kwa hiyo ule uratibu wetu tunaofanya kwa sababu tumeweza kuwa na mfumo ambao unakusanya taarifa zote za TEHAMA na inasaidia kwa kweli kuweza kujua kama serikali tuna nini.
Majukumu makubwa ya wakala hii ni kuratibu na kusimamia matumizi ya TEHAMA kwenye hizi taasisi za serikali. Ili hiyo TEHAMA iweze kutumika vizuri serikalini, tunapaswa kuwa na mifumo ambapo taasisi zinaweza kushare, tunaita mifumo shirikishi, na infrastructure au miundombinu inayowezesha hizo mifumo kuzungumza. Sasa kwa sababu unazungumzia matumizi ya TEHAMA kwenye idara za serikali, vile vile kulikuwa kuna umuhimu wa kujenga uwezo wa hizo taasisi zenyewe kufanya yale mambo ya msingi ya kusimamia TEHAMA ndani ya taasisi zenyewe. Kwa sababu kama agency au wakala yenyewe ni central, itakuwa ina oversee, inaratibu, inasimamia, lakini ndani ya taasisi kulihitajika pia tuwe na uhakika kwamba usimamizi huo unafanyika sawasawa, ili hayo matumizi ya TEHAMA kweli yaweze kuisaidia taasisi husika kurahisisha upatikanaji wa hizo huduma kwa wananchi.
Unajua huduma hizi wanavyotaka za afya, unaweza ukaenda kituoni huna hela. Sasa kuna mwingine anaweza akataka kufanya udanganyifu. Kwa hiyo tunayo mitandao, tunayo mifumo ambayo inatuwezesha mwanachama wetu akifika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, basi ana uwezo wa kuhakikiwa kwa kutumia mfumo mzima wa mitandao. Lakini pili, kuna huduma ambazo tunazitoa lazima tutoe kibali sisi kama mfuko. Sasa zamani ilikuwa kwamba mwanachama wetu akifika kwenye kituo cha kutolea huduma anatakiwa asafiri kuja mpaka makao makuu au kuja kwenye ofisi zetu za mikoa. Lakini kupitia mifumo ya kielektroniki ambayo tunashirikiana na wenzetu wa eGA, tumeweza sasa hivi vile vibali tunavitoa kwa njia ya kimtandao, vinatolewa kwenye sehemu ile ile ya kutolea huduma. Lakini pia kuna masuala ya mawasiliano ya karibu, kumweka karibu mwanachama wetu tunapotaka kuwasiliana naye, tunapotaka kumkumbusha jambo, basi kuna njia za kawaida za kutumia media kwa maana ya television, lakini si wote wenye access ya television. Kwa sasa hivi Watanzania wengi tuna mifumo, tuna namna ya kuwasiliana kwa kutumia simu. Sasa kutumia eGA tumeweka platform yetu kule kwamba wana uwezo wa kutusaidia kufikisha ujumbe tunaotaka.
Kwa kushirikiana na wakala wa serikali mtandao, tumeshirikiana katika kutoa huduma za taarifa kwa wanachama kwa njia ya simu ya mkononi, na hasa wakati ambapo mfuko ulikuwa unaendesha zoezi la uhakiki kwa wanachama yake. Na mfumo huu sio kwamba umekwisha baada ya lile zoezi kuwa limekwisha, lakini huu mfumo bado unaendelea, kwa sababu swala la kuhakiki sio swala la mara moja, ni swala la muda mrefu. Kwa hiyo kwa wanachama ambao hawajahakiki, wanachotakiwa kufanya ni kupiga au wanachama ambao wanataka kujua kwamba kama taarifa zao zimeshahakikiwa au la, wanachopaswa kufanya ni kupiga *152*00 alama ya reli. Akipiga hiyo namba atapata menu ambayo katika menu hiyo anatakiwa achague menu namba 2 ambapo ni huduma za NHIF. Kwa hiyo atakapoingia ndani ya menu ya NHIF basi ataelekezwa namna gani ambavyo anaweza akapata taarifa kuhusu uhakiki wa taarifa zake.
Tufike mahali sasa sio mwanachama afike kwenye kituo aanze kujaza makaratasi, fike mahali aweze kufanya usajili hata kwa kutumia njia ya simu au kwa kutumia njia ya kompyuta. Anakuja kule kwetu kwa ajili ya kufuata kitambulisho chake, tayari database tunazo. Na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tutaendelea kuwekeza kwenye mifumo ya kielektroniki, inatusaidia kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata huduma zote kiurahisi zaidi kwa kutumia hii mifumo.
E-Government Agency ipo kwa ajili ya kusaidia serikali na wananchi wapate huduma bora zaidi kutoka serikali yao kupitia TEHAMA.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunashauri wale wote, taasisi zote za umma wanapotaka kununua mfumo wowote unaohusiana na TEHAMA waje kupata ushauri kutoka eGovernment Agency. Hatutabadilisha plani yake, hatutabadilisha matumizi ya hela yake, lakini tutamshauri ile hela aitumie kwa faida zaidi kuliko kununua kitu ambacho baada ya discussion naye tukaona kwamba hiki kitu hakina faida, au inawezekana hata kununua kitu ambacho Tayari kipo mahali anaweza akapeleka tu maombi naye akaingia pale akapata hiyo huduma. Kwa badala ya kutumia ile hela kununua kitu ambacho tayari kimeshanunuliwa na serikali, basi hiyo hela anaweza kutumia kwa ajili ya shughuli nyingine. Lakini sio kwamba tutachukua hiyo hela ila eGA watumie kwa utaratibu mwingine, hapana. Ni kwamba tunawashauri ili matumizi ya hela ya serikali ambayo iko allocated kwenye taasisi yote ya serikali yatumike kwa ufanisi zaidi na kwa faida zaidi kwa wananchi.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kutazama makala hiyo ambayo tumekuandalia kutoka kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kabla tujaendelea na majadiliano yetu, tupate ujumbe mfupi.
Hello.
Halo.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dar es Salaam, nikusaidie nini tafadhali?
Oh, TAMISEMI hapa Dodoma.
Ndiyo.
Nataka kujua kwa niaba ya halmashauri ya Karagwe kama zile hati za mradi wa viwanja vya halmashauri zipo tayari?
Ndiyo. Okay, ngoja nikuangalizie. Naona kila kitu kiko tayari na kimpangilio wa kazi itatumwa kwao kesho kutwa.
Okay. Okay, asante.
Karibu sana.
Huu ndio uzuri wa simu za internet au IP.
Asante.
Unapiga simu kwa mtu mbali, lakini inakuwa kama yuko mlango wa pili. Sauti ni safi na gharama nafuu. Zinatumia mfumo wa kipekee wa kuwasiliana ndani ya taasisi za serikali kupitia mradi wa GovNet. Taasisi 72 na halmashauri 77 tayari zimeunganishwa kwenye mawasiliano salama. Unasubiri nini kuanza kutumia?
E-government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Tumeona jinsi utendaji kazi wao unavyoenda kiteknolojia tofauti na zamani. Tuna mengi ya kuyafahamu, tuna mengi ya kuuliza, tunataka tujue mwanzo walikuwaje na sasa wakoje. Sasa moja kwa moja ni kukaribishe wewe mtazamaji wa kipindi cha Serikali Mtandao, tuendelee na majadiliano yetu na wageni wangu kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Karibuni tena kwa mara nyingine. Labda kabla sijaanza kusoma maswali ambayo tayari yameshatumwa na watazamaji wetu, naona wana kiu kweli kweli kwa kutaka kujua mambo mengi kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Una lolote kutoka kwenye makala ambayo umeiangalia, na kuomba utume ujumbe wako kupitia barua pepe ya egovtz@ega.go.tz. Uliza swali lako lolote na utajibiwa. Leo ninao wote hawa ni wakurugenzi, watakushibisha kile ambacho unachokitaka. Kabla tujaanza kujibu maswali kutoka kwa watazamaji wetu, labda nije kwako moja kwa moja Bwana Bakari Yahaya. Hapo mwanzo mwanachama alipokuwa anajiunga na huu mfuko wa bima ya afya alikuwa anaweza kupata kadi kwa muda gani, na sasa hivi baada ya kujiunga na hizi huduma za TEHAMA anapata kadi kwa muda gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na kama ulivyosema, mfuko huu umeanza karibu miaka 14 iliyopita, 14, 15. Ni muda mrefu. Wakati huo tulivyoanza kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za kuwahudumia wanachama, kwa sababu ndio kwanza mfuko ulikuwa na wenyewe unaanza kujitengeneza. Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa kuna vitambulisho vilikuwa vinachelewa sana. Ni kweli, na ilikuwa ni malalamiko makubwa sana ya wanachama wetu. Lakini tu niwahakikishie wanachama kwamba hivi sasa mwanachama anaweza kupata kadi zake ndani ya wiki 2 tu.
Labda nirudi kwako Bi Ellen Truda. Kuna swali kutoka kwa Grace huyu kutoka Arusha. Anazungumzia afanye nini ikiwa yupo tayari kwenye kituo cha afya na kadi yake imekataa kusoma, kwamba anaambiwa kadi yake ya matibabu imekataa kusoma kabisa, achukue hatua gani labda?
Ya mwanachama wetu akipata tatizo kama hili, kwanza labda nirudi kidogo niseme kutoka mwaka 2014 Oktoba tuliwatangazia wanachama wetu kwamba tunataka kuhakiki taarifa zao. Na kwa kuhakiki taarifa zao kulikuwa kuna walazimu kujaza fomu maalum. Lengo letu lilikuwa sasa kuwatambua wanachama wetu ambao ni hai na ambao wana kadi tayari. Sasa mwanachama akienda hospitali akaambiwa kadi yake haisomi, uwezekano mkubwa ni kwamba hakuhakiki taarifa zake kwa usahihi, au pengine michango yake haingii kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Hizo ndio matatizo mawili ambayo yanaweza yakasababisha mtu taarifa zake zisisome. Sasa ikitokea tatizo kama hili anafanyaje? Kwanza, kwa swala la kwanza la kutohakiki taarifa, tumewaagiza watoa huduma, mwanachama ambaye, kwa sababu kunakuwa na message kwenye kompyuta ya mtoa huduma inayomweleza kwamba huyu mtu ana tatizo la kuhakiki. Sasa kama ni tatizo la kuhakiki, tumewaelekeza watoa huduma wampe huduma, lakini wamuelekeze kwamba baada ya huduma afike ofisini kwetu ili tuweze kurekebisha taarifa zake.
Nikukaribishe Bwana Bakari kama kuna lolote la kuchangia kwenye hilo.
Kama alivyosema dada Andruda hapa kwamba mwanachama wetu anaweza kukataliwa kupata huduma hospitalini kutokana na sababu nyingi tu kama ambavyo amezieleza. Lakini endapo mwanachama wetu atapata shida yoyote kule hospitalini, iko namna ambavyo anaweza kuwasiliana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Njia ya kwanza, katika vituo vyote vya kutolea huduma kuna namba za simu za mameneja wa mikoa zimebandikwa katika mahospitali. Kwa hiyo anaweza akapiga kwenye namba hizo. Lakini vile vile anaweza akapiga moja kwa moja katika kituo cha huduma kwa wateja cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Anachotakiwa tu kunipiga namba ya bure ambayo ni 0800 11 00 63. Ataeleza shida yake hapo na atasaidiwa.
Sasa tuko kwenye teknolojia, si ndio?
Ndio, ndio,
Na tunaona jinsi TEHAMA inavyofanya kazi.
ndio,
Nyinyi katika mtu kujiingiza au kujisajili mnafanyaje?
ndio, ndio,
Watu hawajazi fomu kupitia online kutumia mitandao, au kwenye hilo swala mnamtaka mtu aje moja kwa moja ndani ya ofisi na ajaze ili muweze kuhakikisha kwamba ni mtu ambaye anahitajika kwa miaka ambayo inahitajika kama mlivyopanga?
ndio. Ya fomu za usajili zinapatikana kwenye tovuti yetu, ambapo mwanachama anatakiwa kuingia na kuipakua kutoka kule, anaijaza. Anatakiwa pia kulipia shilingi 50,400 ambapo atakwenda benki kuzilipia, ingawa kwa sasa kwa kuzingatia kipindi hiki cha sayansi na teknolojia tuko kwenye mchakato ambao utakamilika hivi karibuni, na ninaposema hivi karibuni namaanisha tumeangalia namna ya kuwawezesha wanachama wetu kulipia kupitia simu zao. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia kuepusha usumbufu wa kwenda mpaka benki kupanga foleni. Kwa hiyo watakuwa wanalipia kwenye simu zao, wanatuma fomu zao kwa njia ya mtandao, tunazifanyia kazi na kuwapatia kadi kwa ajili ya matibabu.
Asante sana. Labda ungemwambia huyu mtazamaji ambaye sasa hivi anatuangalia kwamba tovuti yenu ni ipi?
Tovuti ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya inapatikana kupitia adresi ifuatayo: www.nhif.or.tz.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kuna message imekuja pia. Huyu ni ya Johnson naye kutoka Arusha. Anasema unamsaidiaje Mtanzania au mwanachama wa bima ya afya na hasa kupata huduma kwa uharaka bila usumbufu? Nafikiri naomba nimrahisishie huyu. Nafikiri anataka kufahamu kuhusu uwepo wa TEHAMA. Unamsaidiaje Mtanzania au mwanachama wa bima ya afya katika kupata huduma kwa haraka zaidi bila usumbufu?
Kwanza nimshukuru kaka Johnson kwa swali zuri sana la msingi. Ni kweli Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unajitahidi katika kuhakikisha kwamba huduma zake zinaweza kuwafikia wanachama wake Kwa njia rahisi zaidi. Zipo huduma mbalimbali ambazo sasa hivi zinapatikana kwa njia ya mtandao. Mojawapo kati ya huduma ambazo tunazitoa ni huduma ya vibali kwa yale mafao ambayo yanahitaji vibali maalum. Mwanzoni wanachama wetu walikuwa wanalazimika kusafiri umbali mrefu sana kufika katika ofisi za taifa za mfuko wa bima ya afya kwa ajili ya kupata vibali hivyo. Lakini sasa hivi kwa kupitia TEHAMA vibali hivyo vinapatikana moja kwa moja mahospitalini, na hivyo imempunguzia ile adha ya kusafiri mwanachama wetu. Lakini zipo huduma zingine mbalimbali, kwa mfano huduma za dawa, huduma za miwani ambazo nazo zote hizo zilikuwa zinamtaka mwanachama wetu kusafiri kutoka kwenye kituo cha kutoa huduma na kwenda katika ofisi zetu za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo kwa kuzingatia na kwa kutumia TEHAMA, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umejaribu kuzisogeza hizo huduma kwa wananchi.
Aha, labda nikuulize tu swali, tumzungumzie huyu mwananchi ambaye sasa hivi yuko Kigonsera huko na hana uwezo wa kutumia smartphone. Labda mna mikakati gani ambayo mmeandaa kumsaidia huyu mwananchi wa kawaida kupata huduma hii ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya akiwa nyumbani kwake, yani kwa kutumia tu simu ya kawaida?
Yeah, ni kweli kabisa. Kati ya mojawapo ya njia rahisi sana ya kufikisha huduma kwa wananchi ni kupitia simu za mkononi. Mfuko kwa kushirikiana na wakala wa serikali mtandao umetengeneza mfumo wa mawasiliano kati ya mfuko na wanachama wake. Na kupitia mfumo huo mwanachama anaweza kujua, kwa mfano, anaweza kujua taarifa za application yake ya kitambulisho kama tayari kimeshatengenezwa au kipo katika hatua ipi. Kwa hiyo mwanachama anaweza akafahamisha moja kwa moja kupitia kwenye simu yake ya mkononi. Lakini vile vile mwanachama kama alivyotangulia kusema hapo kabla dada Helen kwamba wakati wa zoezi la uhakiki wa wanachama, mwanachama alikuwa na uwezo wa kujua taarifa zake kama zimehakikiwa au la kwa kupitia simu ya mkononi, ambapo alichokuwa anatakiwa kufanya ni kupiga tu namba *152*00 alama ya reli, na baada ya hapo atachagua menu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kufuata maelekezo yanayofuata.
Wakati naangalia makala, kuna sehemu niliona waligusia kidogo kwamba kuna huu ujanja ujanja wa wao wanachama baadhi yao. Unakuta mtu ameenda kwenye hospitali hii akapata huduma siku ile ile akaamua kutoka pale na kwenda sehemu nyingine. Nataka nifahamu hapa mnagunduaje kwamba huyu mwanachama kaenda katika sehemu mbili tofauti kupata huduma kwa siku moja?
Ni kweli kabisa. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umefunga mfumo maalum kwenye vituo vya kutolea huduma, ambapo mwanachama wetu kabla ya kupata huduma atapaswa kwanza kuhakikiwa taarifa zake. Taarifa zake zinahakikiwa kwa kupitia mambo matatu. Kwanza, kuangalia kama mwanachama huyu kweli ni mwanachama halali wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kadi yake ni halali. Lakini pili, inaangalia kama mwanachama huyu anachangia. Amesema kabla hapo dada Helen kwamba dhana ya bima ya afya imejengwa katika kuchangia. Kila anayehudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya anapaswa kuchangia. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba wanachama hawa wanachangia. Kwa hiyo mwanachama ambaye atakuwa verified successful kwenye mfumo huu ndio huyu atakayepaswa kuendelea na kupata huduma. Sasa katika kupitia katika mifumo hii, sisi tukiwa kule NHIF tunaweza tukawa tuna monitor sasa kuangalia wanachama wetu wanatibiwa wapi, lini na wanapewa huduma zipi. Kwa hiyo kwa mwanachama ambaye labda nia yake ni kufanya udanganyifu, basi kupitia katika mifumo hii ya TEHAMA tunaweza tuka block service, kwa atakapokwenda katika kituo kinachofuata basi asipate huduma mpaka pale ambapo atajisalimisha katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kuangaliwa shida yake.
Kabla mjaanza kutumia hii mifumo, niambie hali ilikuwaje pale ofisini na vipi mlivyoanza kutumia mifumo ya TEHAMA, hali pia ikoje kwa sasa hivi?
Asante sana. Kiukweli hali ilikuwa mbaya kutoka mfuko ulipoanza Julai 2001 mpaka karibu 2008 kidogo tulianza kuingia kwenye hii mifumo, lakini kwa kweli hali ilikuwa mbaya kwa sababu Ofisi ilikuwa ni lazima ijazane watu wengi, kila mtu anakuja kwa shida yake, makaratasi mengi, kila mtu amejaza fomu yake anakuja, mwingine anataka kadi yake ambayo pengine kutokana na mifumo kutokuwepo basi kadi haijatoka. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni vurugu, lakini niseme kwamba tunawashukuru sana eGA, wamekuja wametuamsha. Sawa, tulikuwa tumeanza, lakini walipokuja wametuongezea utaalamu kama mkurugenzi mwenzangu alivyoeleza hapa. Wametuongezea utaalamu ambao kwa kweli sasa tunaweza kusema tunafanya kazi kwa raha, kwa sababu kwa mfano mwanachama akiapply, whether ameleta ye mwenyewe au amedownload akasubmit online, immediately kwanza anapata message kwamba fomu yako tumeipokea
Aha, muda ule ule.
muda ule ule.
Wakati zamani lingeweza kuchukua hata wiki mbili hivi.
Na wala asijue kama imefika au imepokelewa au haikupokelewa, inafanyiwa kazi au haifanyiwi kazi, ilikuwa ni vigumu sana.
Oh.
Lakini sasa hivi ikipokelewa atapata taarifa na immediately kadi ikitoka ataambiwa kadi yako iko tayari, na kama imechukuliwa, kuna wakati mwingine tuna wawakilishi wa maofisi mbalimbali, ataambiwa kabisa kadi yako imetoka, imeshachukuliwa na mwakilishi wako fulani, namba yake ya simu ni hii. Kwa hiyo ni rahisi hata yeye kumpigia simu, bwana basi kesho nakuja kuchukua, inakuwa ni rahisi. Kwa kweli eGA wametufikisha mahali ambapo sasa wazungu wanasema now we are talking.
Ehe. Nirudi kwako Bakari. Sasa tumrahisishie huyu mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Serikali Mtandao anapotaka kujua huduma zenu za NHIF kupitia tovuti, hebu mueleweshe vizuri, afate procedure gani aweze kujua ni huduma gani mnazitoa.
Ya, ndiyo. Kupitia tovuti ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambayo inapatikana kupitia www.nhif.or.tz. Pale mwanachama anaweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kama huduma gani zinapatikana zinatolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, namna gani ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini vile vile anaweza kupata fomu za kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya akazipakua kutoka katika tovuti yetu.
Haya mpenzi mtazamaji, kama jinsi ulivyoambiwa, ukitaka kujua vitu vyote vinavyohusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya ni unaingia tu kwenye tovuti yao ya www.nhif.or.tz. Utapata kujua ni huduma zipi ambazo wao wanazitoa na nini unachohitaji kutoka kwao. Sasa nirudi kwako Bi Ellen Truda. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu hii tovuti yenu. Nataka nifahamu, je, yule mwanachama wa kawaida ambaye yuko nyumbani sasa hivi, labda kumrahisishia kutoanza safari zile za kuja kule kwenu na nini, anaweza kujaza fomu kupitia online akajiunga kabisa na huu mfuko wa taifa wa bima ya afya?
Asante. Kwa mwanachama wetu ambaye yuko mbali pengine na ofisi au yuko mahali popote anataka kujiunga na sisi, ataingia kwenye mtandao wetu, kwenye tovuti yetu kama ulivyosema www.nhif.or.tz. Akifuata mle kuna sehemu ataambiwa pakua fomu ya usajili. Kama ni fomu ya usajili ataifungua, ataiona, anaweza akaiprint akaijaza. Kwa sasa hatuna utaratibu wa mtu kuijaza online kwa sababu fomu yetu ina mahitaji mbalimbali. Kwa mfano, ile fomu ni lazima ithibitishwe na mwajiri na igongwe muhuri, lakini hiyo fomu ni lazima iambatanishwe na viambatanisho mbalimbali, kwa mfano cheti cha ndoa, cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu akaijaza, halafu akaweka viambatanisho husika, akaja kuiwasilisha ofisini kwetu. Tulichokifanya kama Mfuko wa Bima ya Afya ni kujaribu kwa kadiri tulivyoweza kusogeza huduma karibu na wanachama wetu. Ndio maana tumefungua ofisi za bima ya afya kila mkoa, na katika kila wilaya kuna watu tunawaita waratibu wa NHIF. Kwa hiyo wanasaidia. Kwa hiyo unaweza kwenda wilayani ukazikabidhi kwa mratibu, yeye anazileta Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Umemsikiliza vizuri Bibi Ellen Truda jinsi alivyokueleza.
Mikakati ya kujaza kila kitu online bado itafika baadaye, lakini sasa hivi ukiingia kwenye tovuti yao unapakua tu ile form unajaza, kwa sababu wana vitu muhimu ambavyo wao wangependa uambatanishe na wapate usahihi wa yale ambayo umeyajaza. Kabla sijaendelea na hatujarudi ndani ya studio, naomba tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Niwashukuru sana wageni wangu mliokuwa nami siku hii ya leo, lakini kabla sijafunga kipindi nitaanza na Bwana Bakari Yahaya na nitamalizia na Bi Ellen Truda. Labda nini wito wenu kwa ujumla kwa Watanzania?
Mimi niwatake tu wa Tanzania kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwao wajiunge na mfuko huu ili waweze kuenjoy huduma ambazo zinatolewa.
Karibu.
Asante. Mimi nina wito, lakini labda niwe gender sensitive. Sasa nitaongea kama mama. Mfuko wa Bima ya Afya unatoa fao la watoto wadogo chini ya miaka 18. Nawaalika akina mama na wazazi wote kwa ujumla waje Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya waweze kusajili watoto wao. Tunafahamu namna ambavyo matibabu ni gharama, na ukijiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa sasa ni shilingi 50,400. Utasajili mtoto wako na atapata huduma bila wewe kutoa pesa yoyote. Kwa hiyo tafadhali wazazi, wasajilini watoto chini ya utaratibu huu ili kupunguza gharama za maisha ambazo wote tutafahamu zinatukabili kwa sasa.
Asante sana. Haya, wewe mama uliopo hapo sasa hivi unatutazama, Bi Ellen Truda tayari ameshaongea na wewe. Usikubali mtoto wako ashindwe kupata huduma kwa kitu kidogo tu, hela ndogo tu, shilingi 50,400 kwa mwaka tu. Asante sana mpenzi mtazamaji, ndani ya studio nilikuwa na kaimu mkurugenzi wa mifumo ya habari kutoka NHIF Bwana Bakari Yahaya, aliongozana na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka NHIF Bi Ellen Truda Mbogoro, ambao ndo tulikuwa tuko kwenye majadiliano siku hii ya leo. Ni kushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Serikali Mtandao. Mimi nakusii tu kila siku, huku mambo ni moto kweli kweli. Nataka nikuonyeshe jinsi TEHAMA inavyozidi kufanya kazi. Usiache kuwa nami kipindi kijacho na wakati kama huu. Naitwa Coleta Raymond, tukutane wiki ijayo.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia, habari, mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote. Ega imerahisisha
Imani nayo imerahisisha